Shamba unapopanda mbegu, mbegu lazima iwe na rutuba. Kwa hiyo sasa na mama mjamzito huyu mtoto yuko ndani, kwa hiyo huyu mtoto ndio anaanza kukua kule, maendeleo yake ndio yanaanzia kule tumboni. Kwa hiyo basi, kwa sababu huyu mama mjamzito anahitaji yeye mwenyewe virutubisho kwa ajili yake yeye na mtoto aliye tumboni, kwa sababu huyu mtoto aliye tumboni anategemea lishe anayokula mama. Kwa hiyo kama mama asipokuwa na lishe nzuri nzuri, tunatarajia kwamba hata hiki kiumbe kilichopo tumboni kitakapokuja kuzaliwa kitakuwa hakina afya nzuri. Vyakula ambavyo anahitaji huyu mama mjamzito, kundi la nafaka, kuna mizizi na ndizi mbichi, ambapo hivi vyakula vinampatia huyu mama mjamzito nguvu. Kundi la pili, huyu mama mjamzito vyakula anavyohitaji ni vyakula vya mikunde, nyama na samaki. Kwa hiyo hili kundi tunasema kwamba ni muhimu sana kwa huyu mama, tunasema linampatia protini. Kundi la tatu tunasema kwamba ni kundi la mboga mboga. Hizi mboga mboga ziko nyingi tu. Hizi mboga mboga zinampa huyu mama madini na vitamini. Hali kadhalika kuna kundi la matunda. Hili kundi la matunda vile vile linampa huyu mama na wingi wa vitamini na madini. Kuna kundi ambalo tunasema kwamba ni kundi la sukari, kundi la mafuta na asali. Hili kundi vile vile huwa linampa huyu mama nishati, nguvu kwa wingi sana. Kwa hiyo huyu mama ni muhimu apate vyakula kutoka hayo makundi yote niliyosema. Bila kusahau huyu mama, ingawaji sio kundi la chakula, huyu mama anahitaji maji ya kutosha. Tunajua kwamba ni kawaida mtu tunakula milo mitatu. Kuna mlo wa asubuhi, kuna mlo wa mchana, mlo wa jioni au tunasema mlo wa usiku. Tunasema kwamba pamoja na hiyo milo mitatu niliyosema, huyu mama anahitaji vyakula kati ya mlo moja na mwingine ambao tunasema vitafunwa. Anaweza akanywa maziwa kutegemea anavyopenda yeye, anaweza akanywa akaweka karanga pale, matunda, hata matunda vile vile tunasema ni vitafunwa. Kwa hiyo unakuta kwamba hii milo ya mama inaweza kana ikawa kuanzia mitano na kuendelea. Pombe za aina zozote zile kwa huyu mama mjamzito sio nzuri. Kwa sababu hii pombe itamwathiri yeye mwenyewe mama, hata mtoto aliye tumboni.